Kuyatia nguvu maneno haya, katika uongozi huu tumekuja na falsafa ya R4, yaani kwa Kiswahili ni maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya taifa letu. Lakini kwa Kiingereza ndio zinasimama zile R4. Sasa nataka nihusishe au nizihusishe R4 na maneno yaliyosemwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 25 yanayosema, nayo nyumba kama ikigawanyika dhidi yake yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Lakini huku kwa Waswahili tunasema nyumba isiyolongwa haimei. Yaani nyumba kama haizungumzwi, kuna tofauti hazizungumzwi, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Lakini nyumba ikigawanyika, ndani ya wenye nyumba ikigawanyika, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Sasa nchi yetu isende kuwa nyumba hiyo, na ndiyo maana tumekuja na falsafa hii ya R4 ambayo inatuasa kuwa ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo ni lazima tuendelee kuwa wamoja kwa kuhubiri na kuishi kwa umoja. Na haya yote hayaji ila kwa mazungumzo. Nadhani amesema Baba Askofu Malasusa.